Ainea,
Ndiyo.
nimekukosea nini mimi?
Haujui? Wema! Wema!
Maana yangu hali si sawa, si sawa, najihisi kupagawa, pagawa. Maana yangu hali si sawa, si sawa, najihisi.
Wewe, nilikwambiaje kuhusu huyu mtoto? Wakati natoka si nilikukabidhi wewe?
Ndiyo.
Sasa imekuwaje huyu kambeba?
Nisamehe dada.
Na ndio maana wakati natoka nilikukabidhi wewe mtoto, nikakwambia ufue na zile nguo, dada yeye atapika. Sijasema hivyo?
Ulisema.
Sasa
Nisamehe dada, sitarudia tena.
Aibu inanitesa. Nilikuamini, nilikuamini, aibu inaniumbua, aibu inanitesa. Kipindi ninawaza, sikujua kuna kumia. Ai wewe, ni mimi ndo nilikuwa mjinga kukuamini wewe. Karata longojea, nimeshindwa kusubiri, roho inanilegea, nimekonda mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet.
Yaani hata sijui nifanyeje. Na yule chizi anaweza kurudi kuja kumchukua mwanae.
Sasa hebu nikuulize swali. Una uhakika hiyo mimba ni ya Kelvin?
Ndiyo.
Una uhakika gani?
Wiki mbili kabla nilikutana na Kelvin. Na kuna dalili nilianza kuziona. Kutokana na elimu yangu kuhusu afya ya uzazi, nilitaka kuifresh, lakini nikaogopa nisije kufanya mambo yakawa magumu. Maana wakati ule dada ndo alinipa swala lake. Kama Kelvin akija pale nyumbani, ukweli ukajulikana, unajua utakuja kwa upande wangu, mimi ndo nitetea. Unajua sasa hivi nafanya yote kwa sababu mume wangu yuko upande wangu.
Mimi naona jaribu kukaa vizuri na Kelvin. Hata ikiwezekana umpe pesa ili atulie. Alafu baadaye utakuja kumpa mwanae.
Sasa umenipa wazo la pesa, lakini atakubali kweli?
Waswahili husema penye udhia penyeza rupia.
Okay, acha nijaribu.
Jennifer, usije kujaribu kufanya maamuzi hayo, yatakusababishia matatizo makubwa zaidi. Kumbuka, kumbuka kujiua au kuua, yote ni madhambi makubwa sana, na hukumu yake iko pale pale. Bora utubu kwa ulioyafanya. Mungu atakusamehe tu na atakupa faraja ya moyo.
Shangazi, siwezi tena kuendelea kuishi katika hali hii. Naona kama dunia yote imenikataa.
Sawa, lakini unajuaje kama utakubaliwa huko unakokwenda? Jennifer, mimi nakupenda sana mwanangu, na katika dunia hii wapo watu wanakupenda, na zaidi Mungu wako wa mbinguni ndo anakupenda kuliko hata wewe mwenyewe unavyojipenda.
Shangazi, mimi naona kama umebaki peke yako ambaye unanipenda.
Jennifer, mimi nakupenda mwanangu, lakini Mungu ndo anakupenda zaidi. Kweli Jennifer?
Shangazi, hivi Mungu yupo?
Jennifer, huko unakokwenda mwanangu mbali, mimi sina nauli ya kukufuata. Unaendea kwenye kukufuru.
Nisamehe shangazi.
Sawa, ila basi naomba muda tuzungumze Kelvin.
Ainea, si tulishaongea tayari na nikakupa na muda. Sasa ni mazungumzo gani tena unataka kuongea na mimi?
Sawa, ila naomba unipe nafasi hata kunisikiliza japo kidogo Kelvin, nakuomba.
Bana, nisikilize. Sina muda wa maongezi na malaya kama wewe.
My sweet, najua huruma na yangu tamaa vimevuruga mipango, hali inaniumbua, aibu inanitesa. Nilikuamini, nilikuamini, aibu inaniumbua, aibu
Mama, baba mtoto anamtaka mwanae.
Kwa hiyo wewe umemwambiaje?
Mimi sijui, nimechanganyikiwa.
Naomba unisikilize. Hapo hakuna namna. Ni kumpoteza huyu mtoto.
My sweet, najua huruma na yangu tamaa vimevuruga mipango, hali
Tumpoteze?
Ndiyo. Namaanisha kumtoa uhai.
Mama, umesemaje?
Ndivyo ilivyo. Hivi unafikiri huyo Zenko akija kugundua huu uongo na udanganyifu ambao unamfanyia atakuacha salama?
Mama,
Sasa unashangaa kitu gani? Mbona ni kitu ambacho kinawezekana. Halafu isitoshe wewe ni binti mdogo. Utazaa tu mwingine mwanangu.
mama nimuue mwanangu.
najua huruma na yangu tamaa vimevuruga mipango, hali inaniumbua, aibu inanitesa. Nilikuamini, nilikuamini, aibu inaniumbua, aibu inanitesa. Kipindi ninawaza sikujua kuna kumia. Ai wewe, ni mimi ndo nilikuwa mjinga kukuamini wewe, karata longojea.
Haina jinsi. Ndio unafanya kitu gani?
Ngoja naomba kisu mara. Naomba kisu, kuna kazi nataka nikaifanye huko bana.
Lakini si unaona natumia hapa. Ah. Ehe, subiri kwanza. Hivi jana ulikuwa unataka kuniambia nini?
Kuhusu nini?
Kwani huyu mtoto hapa hivi ndani wa nani?
Sasa umeanza kuelewa eh? Mimi nilikwambia picha linaloendelea humu ndani, ukaanza kusema oh, sekele, sijui wewe ni mbea, sijui fata aliyo kuleta humu ndani, sijui nini nini. Nadhani umejionea mwenyewe.
Hivi unajua nimejisikia vibaya sana jinsi alivyompora dada yake mtoto eh? Yaani hadi machozi yamenitoka.
So mchezo.
Aha, ndio maana siku hizi hata hela ya kula huwa anatoa yeye.
Wahenga wanasema hivi, kama kusoma uelewi, hata picha uoni.
Kwani huyu mtoto baba yake ni nani?
Sasa unaniuliza mimi? Ndiyo hivyo.
Ah, kweli dunia imeisha. Yaani Ainea na kumfanyia hivi dada yake kweli? Alafu kizingatia dada yake wa tumbo moja.
Dunia hii hii. Na bado hatujajishuhudia. Nipatie mimi. Nipe.
Sawa basi ufanye haraka maana naona nina kazi hapa.
Mwenyewe na kazi.
Na ushasema.
Furaha, hivi ni kweli mama yangu ameweza kunitamkia hivyo?
Hebu subiri, umesemaje?
Kweli ni muue mwanangu? Sina ujasiri huo Furaha. Kwa hiyo hata mama naye angeweza kuniua sababu ya pesa.
Pengine yeye ameona hatari zaidi.
Hatari gani Furaha?
Hivi unajua yule mwanaume kama akijua jambo hili atachukua uamuzi gani? Anaweza hata kukuzuru wewe au kuwaondoa wote.
Furaha, bora nipotee mimi, nimwache mwanangu akiwa hai.
Una uhakika gani kama huyo mwanao atakuwa salama endapo ukiondoka duniani?
Bora huo muda mimi sipo Furaha.
Acha mawazo hayo, pambania hatima yako na maisha yako. Kama tatizo ni mtoto, bora aondoke yeye ili mambo mengine yawe sawa. Kama alivyosema mama, wewe bado mdogo, utapata mtoto mwingine tena wengi.
Furaha, haunishauri vizuri kabisa.
Fikiria kwa makini ushauri huo, njoo utanielewa. Hivi unafikiri mamako anakuchukia kwa kiasi hicho? Kakupa huo ushauri kwa faida yako.
Hili jambo ni gumu sana kwangu Furaha, ni gumu sana, gumu.
Sasa utafanya nini?
Sijui, ila siwezi kufanya kitendo cha kikatili kiasi hicho, tena kwa mtoto wangu niliyemzaa kwa uchungu. Furaha, wewe sio mama, hawezi kuhisi vile ninavyojisikia sasa hivi.
Ainea,
Ni kweli.
Ee Mungu, kwa nini mimi tu nimekosa kila kitu? Aibu yangu imekuwa maradufu, kila ninakopita nanyoshewa vidole. Nitaweka wapi sura yangu? Faida yangu ni ipi hapa duniani? Ee Mungu, sistahili kwa chochote. Machungu yangu yameongezeka, aibu na fedheha